Wanatumwa kutukana watu na vitu kama hizo, haipendezi. Ningefurahi sana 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 kila mtu afanye kazi zake kimpango wake, tusifatiliane.
Kupitia kipindi cha Cook with Wema Sepetu, of course wiki hii hapa Alikiba amesimama, of course amehudhuria kwenye kipindi hicho cha Wema Sepetu, na of course imekuwa ni moment nzuri sana, watu wamezungumza sana kuhusiana kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi tuliangalia picha ama post ambazo zilikuwa zimepostiwa na Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba atakuwa na Alikiba. Of course sasa moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye hicho kipindi cha Alikiba pamoja na Wema Sepetu, yani Cook with Wema Sepetu, of course ni vitu vingi sana, japokuwa tumepata hints kidogo kuhusiana kile ambacho Alikiba amekizungumza. Ni vitu vingi ukiachana kwamba Alikiba ameonyesha uwezo wake wa kupika chakula, of course ni mpishi mzuri, lakini pia umezungumza vitu vingi na yeye pamoja na Wema Sepetu. Tunafahamu kuna ukaribu mkubwa sana. Of course hata Wema Sepetu kupitia page yake ya Instagram amemshukuru Alikiba kwa kuweza kuhudhuria, kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria kipindi hicho, na of course wamezungumza vitu vingi sana. Sasa mimi nitaenda kukupa tu ama kukupa hints ambazo zimezungumzwa ama vitu ambavyo Alikiba amejaribu kuvizungumza kwenye hicho kipindi na Wema Sepetu. Tunafahamu ukaribu wa Wema Sepetu na Alikiba umekuwepo wa muda kidogo na umekuwa kitaniana kama nilivyosema awali kwenye posti zilizopita, na umekuwa wakiwa na matani hayo kwa muda mrefu sana. Sasa kitu ambacho kimezungumzwa kama ulivyotazama kwa ufupi sana ni pamoja na Alikiba sasa hivi amesema wazi kwamba hapendi mtu ambaye anamfuatilia sana maisha yake, yani kila mtu afanye kazi zake kimpango wake. Hiki ni kitu ambacho amekizungumza na kusema kabisa kwamba yeye hapendi mtu aweze kufuatilia maisha yake, yani kufuatiliana fuatiliana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu afanye kazi zake kimpango wake kwa namna hiyo, sio kufuatiliana na namna ambavyo yeye amezungumza kupitia kipindi hicho cha Cook with Wema Sepetu. Lakini pia Wema Sepetu alizungumzia kuhusiana na kukonda kwake, watu wanadai kabisa amepungua, amekuwa mbaya na vitu kama hivyo. Kwa Alikiba akasema hajazisikia hizo story na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ndio mara ya kwanza anazisikia kutoka kwa Wema Sepetu. Kwa hiyo alishindwa hata kuelezea ama kujibu swali hilo kwamba kama ni kweli Wema Sepetu anaonekana mbaya ama ni vitu gani. Lakini miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza pia kwenye hicho kipindi cha Cook with Wema Sepetu, lakini pia Wema Sepetu amemsifia kwamba ni moja kati ya watu ambao wana look sexy, wana look yuko good, wako vizuri na vitu kama hivyo. Na hii imekuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kimezungumzwa pia kwenye kipindi hicho kati ya Wema Sepetu pamoja na Alikiba, kama vile ambavyo umetazama kidogo kile ambacho kilikuwa kinapatikana kwenye hiyo interview. And of course nimeipata nafasi ya kuisikiliza mwanzo mwisho, na hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo Alikiba ameviweka wazi na kuzungumza kwenye hicho kipindi cha Cook with Wema Sepetu. Kitu gani hasa ambacho unatamani kusikia kutoka kwa Wema Sepetu pamoja na Alikiba? Na Alikiba yupo kwenye ndoa sasa hivi pamoja na Amina. Of course wakati mazungumzo yanaendelea na nini, Wema Sepetu akasema bwana, najua unamuogopa Amina na nini na nini na vitu kama hivyo, lakini tunafahamu Alikiba yupo kwenye ndoa na mtu ambaye yuko naye sasa hivi ni Amina kutokea kule Kenya, na wamekuwa wapo pamoja sasa hivi karibu sana kwenye mitandao ya kijamii, tunaona picha na nini na nini. So niache comment yako kwa hiki ambacho Alikiba amekizungumza kupitia kipindi hiki cha Cook with Wema Sepetu. Nimekupa hint kidogo kile ambacho amekizungumza, nadhani utakuwa umepata picha halisi kuhusiana na kile ambacho Alikiba amekizungumza kwenye kipindi hicho cha Cook with Wema Sepetu. Na kama bado hujapata nafasi ya kutazama hiyo interview, nadhani itakuwa fresh zaidi ukipita kwenye page za Wema Sepetu, utaona kile ambacho Alikiba amekizungumza in full kabisa, utakuwa unafahamu kitu gani hasa ambacho amekizungumza. Lakini hii ni moja kati ya vitu ambavyo nimekusogezea na amevizungumza Alikiba kwa ufupi zaidi, nadhani utakuwa umeelewa. Niache comment yako, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.